Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, alafu mtoa hoja ajiandae.
Spika, asante sana kunipa fursa hii ya kujadili hoja muhimu ya Mheshimiwa Ezra Chiwelesa ambayo kimsingi ina mambo makuu matatu. La kwanza, mikopo inayotolewa inatosha? Watu wanalalamika kwamba mikopo haitoshi, kuna watu wanaokopa wanashindwa kupata mikopo. Ya pili, mikopo hii hata kama haitoshi inatolewa kwa haki, kwamba watu ambao kwa vigezo vilivyowekwa walitakiwa wapewe mikopo wanapewa hiyo mikopo. Wako watu ambao hawakidhi hivyo vigezo wanapewa, na ambao wanakidhi wanakosa mikopo. Na tatu, serikali ina mpango gani na mkakati gani? Naomba Mheshimiwa Spika nijaribu kujadili hoja hii kwa kutoa maelezo kadhaa. La kwanza, tuanze kwanza na ugawaji wa mikopo kwa haki. Na Mheshimiwa Ezra ameeleza na ametoa mfano wa mtu ambaye ukimwangalia kabisa na wazazi wake uwezo wa kupata mkopo inaonekana kwa vigezo hivi angetakiwa kupata mkopo, lakini hakupata. Bodi ya mikopo imeweka vigezo na viko wazi, viko kwenye tovuti vya nani anaweza kupata mikopo kwa hali ya kifamilia, aina masomo unayosoma, na kuna cluster za masomo, la kwanza, la pili, la tatu, viko wazi. Wakati tunajadili bajeti ya elimu hapa bungeni, waheshimiwa wabunge kadhaa walitaka serikali ipitie kuhakiki kwamba tunapogawa hii mikopo, vile vigezo ambavyo tumewaambia waombaji wa mikopo kweli tunavizingatia. Na kulikuwa na baadhi ya waheshimiwa wabunge hapo walisema tunafahamu watu wengine ni yatima, na vigezo vinasema kama wewe ni yatima utapata mkopo labda 100% usome. Je, linafanyika hilo? Mheshimiwa Spika, kwenye hilo nimeunda kamati ya watu makini kweli kweli, wataalamu wa mifumo wanaweza wakaingia kwenye kompyuta, huwadanganyi chochote, kutoka Mzumbe University, University of Dar es Salaam na kutoka Zanzibar, kukagua moja tu vigezo hivyo, whether ni vizuri au vibaya, vipo, tunavifuata. Mimi nilichogundua baada ya kuunda hii tume, kamati sio tume, resistance ambayo ilikuwepo ya kuzuia isifanye kazi imenishawishi kwamba huenda kuna madudu makubwa sana katika bodi ya mikopo. Na mbinu mbalimbali zinatumika kulikisha information, kutoa barua kwenye mitandao, kumtumia kigogo, kuzunguka, kuchafua, kuweka ukabila na vitu kama na hiyo kwa hakika inaonyesha kwamba huu ukaguzi ni muhimu, unafanyika, utakamilika na utafanyika kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanaingia kwenye mfumo, watacheki, tutajua nini kinaendelea. Hicho waheshimiwa wabunge tutawaletea taarifa.
Hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni Jumanne na nafahamu watakuwa kwenye kipindi cha kuwasikiliza hawa wanafunzi, siku ya Ijumaa saa 7 kamili wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza, tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo, kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa Kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine, kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo, waheshimiwa wabunge, mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi.